Katika hii wiki yetu ya ustawi wa jamii, kauli mbiu yetu inasema pata msaada wa kisaikolojia kuimarisha afya ya akili. Hii ni kwa sababu tunatazamia swala la malezi na makuzi yakiimarishwa vizuri, yanaweza yakaleta ustawi mzuri kwa watoto hasa katika umri huo. Kwa sababu tunaamini kwamba kwa umri wa miaka 0 hadi 8 ndio umri ambao watoto wanaweza kufundishwa, kurekebishwa, lakini kuwaweka katika misingi ya malezi ambayo inahitajika. Kwa hiyo kwa kipindi hiki tunahimiza sana jamii kuweza au walezi wa watoto kuhakikisha kwamba wanafuata ile misingi sahihi ya kulea watoto, kuhakikisha kwamba watoto wanapata afya bora, lakini wanapata lishe, wanapata malezi yenye mwitikio, lakini pia wanapata fursa ya kujifunza. Ina maana hivi vitu vinne tunavitazamia pindi mtoto mimba inapotungwa hadi pale anapotimiza umri wa miaka 8, kwamba kipindi mtoto hajazaliwa, baada ya kuzaliwa na wakati sasa anaendelea na maisha ya kawaida. Ina maana kipindi mtoto hajazaliwa lazima mzazi au mlezi wa huyu mtoto awe amefanya maandalizi ya kumpata huyu mtoto. Ndio maana tunahusisha masuala ya afya ya akili na matumizi ya madawa ya kulevya, kwamba mzazi kabla hajapata mtoto lazima awe na maandalizi mazuri, asitumie vilevi ambavyo vinaweza vikaathiri ukuaji wa mtoto akiwa tumboni. Lakini pia baada ya mtoto kupata lazima atumie lishe ambayo itamjenga mtoto akiwa vizuri tumboni na kukua vizuri ili azaliwe akiwa na afya nzuri. Sasa hivi ni vitu vya msingi ambavyo lazima tuviangalie. Lakini sasa mtoto akishazaliwa lazima tuangalie swala la linalohusiana na malezi, ambayo tunasema malezi yenye mwitikio. Lazima mtoto afundishwe tamaduni, mila na desturi ambazo zinakubalika kwenye jamii yake, aweze kwenda kwenye ibada, afundishwe namna gani anaweza kutii watu wazima, lakini ni vitu gani ni sahihi anavyotakiwa kufanya na vitu gani hatakiwi kuvifanya. Hii ndio inamfanya mtoto awe na malezi ambayo yanahitajika. Kwa hiyo hivi vitu mzazi akivifanya vizuri au mlezi akivifanya vizuri, vinamjenga mtoto ili awe ni mtu ambaye anaweza kuleta matokeo kwenye jamii yake kwa akiwa mtu mzima. Usipovifanya kwa sasa hivi, kuja kumrekebisha baada ya umri wa miaka 8 inakuwa ni ngumu kidogo. Lakini tunasema watoto wanajifunza zaidi kwa michezo, kujifunza. Sasa swala la michezo tunalipa kipaumbele sana pale ambapo unahitaji kumfundisha mtoto. Ndio maana nasema kwamba mtoto apewe fursa ya kujifunza. Kujifunza kupitia michezo. Ndio maana tunahamasisha watu kuanzisha vituo vingi vya watoto kujifunza, sehemu ya kucheza. Kwa mfano hapa Tanga tuna eneo kama Forodhani ambayo serikali imeandaa kwa ajili ya watoto kujifunza. Yale ni maeneo ambayo watoto wakienda pale wanajifunza vizuri, wanachangamsha miili yao, wanaimarisha hali ya ushirikiano kati yao na wenzao, lakini wanajifunza hata pia kuhesabu. Pale watoto wanapobembea au wanapocheza michezo aina tofauti, pale inawafanya akili zao zinachangamka, lakini wanajua namna kushiriki na wenzao, wanapokosea wanajua hapo wamekosea. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinawajenga watoto. Kwa hiyo sisi kama ustawi na wadau wengine ambao wanashughulika na masuala yanayohusu jamii, tunawahimiza sana ili waweze kuhakikisha kwamba wanawatengenezea watoto misingi mizuri ya kujifunza, kwa sababu ndo inayoweza kuwafanya watoto wakawa kwenye hali ambayo ni sahihi. Kwa hiyo tunapoelekea hii siku, sisi huduma zinaendelea kutolewa katika ofisi za ustawi wa jamii, lakini wale ambao watapata nafasi kufika pale Dar es Salaam, ambao hii wiki inafanyika kitaifa kuanzia tarehe 25 hadi 30, waweze kufika pale, kwa sababu kuna huduma nyingi ambazo zitaendelea kutolewa pale. Kuna huduma za usajili wa vyeti kwa watoto wachanga, lakini tuna huduma za msaada wa kisaikolojia kwa wanafamilia na watoto, Lakini tuna huduma ya usuluhishi wa migogoro ya ndoa na mahusiano ambayo nayo yataendelea kufanyika. Lakini tuna huduma za usajili wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana, kiasi kwamba hizi huduma zote zimeunganishwa pale na wadau wengine. Kwa mfano huduma za RITA ziko pale, huduma nyingi zimeletwa kwa pamoja ili kuhakikisha kwamba watakaofika kwenye siku hii ya ustawi wa jamii hii wiki nzima wanaendelea kupata huduma zote ambazo ni za msingi ambazo zinahusiana na idara ya ustawi wa jamii. Kwa hiyo kimsingi sisi kama maafisa ustawi wa jamii katika halmashauri ya jiji la Tanga tunaendelea na kutoa elimu, lakini pia tunaendelea kutoa huduma hii wiki nzima kuhakikisha kwamba huduma zetu zinawafikia watu wote wa Tanga. Kwa hiyo tunawahimiza tu watu kwamba waweze kutembelea ofisi za ustawi wa jamii kuhakikisha kwamba wanapata huduma, na tuko tayari kuwahudumia kwa kipindi chote hiki, japo ni utaratibu wetu wa kila siku, lakini kwa wiki hii tunahakikisha kwamba huduma zitakuwa zinapatikana vizuri kutokana na shughuli ambazo tunaendelea kuzifanya za kuhamasisha jamii, kutoa elimu kwenye jamii, kuhakikisha kwamba watu wanajua umuhimu wa malezi na makuzi. Tunaona kama kuna ongezeko kubwa sana la kuhakikisha kwamba watu wamewekeza katika kwenye swala la malezi. Kwa hiyo ukiangalia katika jiji la Tanga, ukija hapa hizi kata zetu za hapa mjini, karibia kila kata utakuta kuna daycare ambazo zinafanya huduma za malezi zisizopungua 4 kila kata, na ni zaidi ya hapo. Lakini sasa hivi kupitia wadau wetu ambao ni UHTC, United Health for Children, tumeanza kuhamasisha kata 9 kuhakikisha kwamba na wenyewe wanaanzisha vituo vya kulelea watoto wadogo mchana za kijamii, ambazo hizi tumezielekeza kwenye kata za pembezoni. Hizi kata ni kata ambazo hizi huduma hazipo kwa sababu ya hali halisi ya mazingira yao. Lakini kupitia hiyo program ya malezi tumeweza kuhamasisha hizi kata na mwitikio ni mkubwa. Hivi ni vituo ambavyo vinamilikiwa na jamii. Kwa hiyo wanajamii wenyewe wamepewa elimu na wameona umuhimu wa kuanzisha hivi vituo. Lengo ni kuhakikisha kwamba watoto wanalelewa kwa misingi ambayo inahitajika, kwa sababu mazingira ya pembezoni watoto wengi wamekuwa wakiachwa majumbani, wazazi wanaenda kwenye shughuli za kujitafutaji. Sasa inapelekea wanakosa usalama pindi ambapo wanaachwa pale nyumbani, lakini pia wanashindwa kuendana na mazingira halisi hata pale wanapokuwa wanaenda shuleni. Kwa hiyo tumeona ni vizuri waweze na wenyewe kupata hii huduma ili angalau pale wanapokuwa sasa wanaenda shule wanakuwa tayari wana utayari wa kwenda kujifunza. Kwa hiyo tumeona ni mwitikio ni mkubwa na wananchi wamehamasika na wameomba zaidi hii huduma tuweze kuisambaza katika maeneo mengine ambayo hawajapata. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba watu wanaendelea kuendelea kuimarisha hizo huduma za malezi kwa watoto hasa katika halmashauri ya jiji la Tanga. Wito wetu ni kwamba ni kufuata ile misingi ambayo serikali imeweka kuhakikisha kwamba wanatoa huduma kwa kufuata miongozo ambayo inatakiwa na serikali. Lakini kimsingi mambo ni mazuri na tunatarajia kwamba tutahakikisha kwamba tunaenda katika maeneo yote ambayo tunaona hizo huduma bado hazijafika katika halmashauri yetu, kuhakikisha kwamba watoto wetu wanaelewa kimisingi ambayo inahitajika na wanakuwa kitimilifu na wanapata fursa zote ambazo mtoto mdogo kuanzia umri wa miaka 0 hadi miaka 8 anastahili kuzipata. Asante sana.